Tukipita tu haraka haraka kuanzia jana kulikuwa na ya kwanza kabisa mafunzo kwa ajili ya maudhui mtandaoni yaendelezwe. Hii tulikubaliana kwa sababu tuna uongozi wetu, mamlaka iko tayari kuendelea na mafunzo haya na mimi nanyi kupitia vile vyama viwili na hata kama vikiongezeka vingine mafunzo haya yataendelea. Watoa huduma wa maudhui mtandaoni wapewe umuhimu katika kupewa habari kutoka taasisi za serikali. Kama mtakumbuka jana mwenyekiti alisema atalichukua hili pamoja na mamlaka kuangalia namna ambavyo hii jambo hili litafikishwa. Naona asante sana. Tumekumbushwa hapa na mjumbe ndugu Derek kwamba haya maazimio kwa kuwa ni ya kwetu wote kwa pamoja, tuwe kama tunakubaliana nalo azimio hilo kwamba tubaki nalo ama tuliondoe ama liboreshwe. Kwa hiyo nadhani nilisome alafu mwenyekiti atauliza kama tuendelee nalo ama tuliboreshe. La kwanza kabisa ilikuwa ni mafunzo ya watoa huduma za maudhui mtandaoni yaendelezwe. Tulipitia toka jana hili.
Azimio hilo linaafikiwa? Ndio. Twende lingine.
Azimio la pili ilikuwa watoa huduma za maudhui mtandaoni wapewe umuhimu wa kupewa habari kutoka taasisi za serikali kama waandishi wengine.
Linaafikiwa nalo hilo?
La tatu, press cards zitolewe kwa wote walio na sifa bila kubagua.
Linaafikiwa hilo?
La nne, watoa huduma za maudhui mtandaoni watoe habari za kuelimisha na za maendeleo, sio breaking news.
Linakubaliwa hilo?
Mie sio kila kitu ndio. Ile sentensi nimeelewa.
Asante.
Hebu itakiwa
Kuna mwenye mawazo tofauti?
ndio. Kirahisi rahisi haina shida, ila kihabari na shida, kwa sababu ameishia tu neno maendeleo basi. Sasa wanaotoa habari za burudani kwenye content za nani za habari,
Unapoandika hivi sio kwamba mengine yanakatazwa, hamna katazo lolote.
sawa,
Kilichokuwa kinapungua kinasema mweke na za kuelimisha na za maendeleo,
exactly, ndio tungeiongeza kabisa,
si ndio hiyo imewekwa?
kwa sababu tutakapoishia hivi sentensi inakuwa ni nusu. Yale ulikuwa unasema sijui wewe mwenyewe, no mzee bana jana, kwamba mtu anaandika kisentesi kidogo tu, mtu anaandika kisentesi kidogo anaishia hapo, alafu watu wanabaki na hicho hicho kipande. Lakini na sisi tutakapoishia pale, kesho kesho kutwa mtanileta mimi kwenye kamati ya maadili, wewe tulikuambia hivi.
Haya ni maazimio, sio sheria.
Haya.
Jamani, tumekubaliana hapo namba 4 ambayo inasema watoa maudhui mtandaoni watoe habari za kuelimisha na za maendeleo. Haijakatazwa burudani, haijakatazwa. Ila mkazo tu tumeweka mkazo, maana huko nyuma tuliona kama vile tuko zaidi kwenye burudani kuliko huku. Sasa tumeweka mkazo huku kidogo. Burudani haikatazwi. Twende pendekezo la 5.
Tano. Azimio namba 5, watoa huduma za maudhui mtandaoni wana nguvu kubwa ya ushawishi, hivyo washiriki kutoa maudhui yenye ajenda za kitaifa.
Linakubalika hilo? Namba 6.
Namba 6, tuwe na matumizi sanifu ya Kiswahili sanifu kwenye mitandao. Tuwe na matumizi sahihi ya Kiswahili sanifu kwenye mitandao.
Linakubalika hilo? Asante.
Mkazo ufanyike kwa watoa huduma za alama ya lugha kwa watoa huduma za maudhui mtandaoni.
Mnakubali hilo?
Ziwepo bei maalum za vifurushi kwa watoa huduma za maudhui mtandaoni.
Linakubalika hilo?
Swala la mavazi yenye staha kwa waandishi wa habari na watoa wa maudhui mtandaoni lizingatiwe. Vituo vya utangazaji mtandaoni viendeshwe kitaalamu na kuwa na mpango mkakati, strategic plan. Tunafuata zile.
Linakubalika hilo? Linakubalika hilo? Asante, tuendelee.
Mawasiliano kati ya mamlaka Ya mawasiliano na wadau wa utangazaji yafanyike kwa lugha ya Kiswahili.
Linakubalika.
Mpango wa kutoa tuzo za vyombo vya utangazaji uendelezwe. Watoa huduma za maudhui mtandaoni watembelee tovuti ya BAKITA kuongeza uelewa wa misamiati ya Kiswahili na kuitumia kwenye vyombo vyao.
Linakubalika hilo? Tuendelee.
Namba 14, watoa huduma mtandaoni kudhamiria kuongeza matumizi ya Kiswahili fasaha mtandaoni ili kutoa ushawishi kwa makampuni makubwa kama Facebook kushawishika kutumia lugha hii kwa wateja wao.
Linakubalika hilo?
Hapo kidogo tuongezee, Mheshimiwa Samani.
Naam.
Tuongezee tu kidogo hapo, kwa sababu umehitaji hiyo Facebook, na kama sio kuingia hapo basi muifanyie kazi. Nadhani tulisahau, tuliomba kwamba ombi kama alivyosema engineer pale, wa monetize Tanzania jamani, wa monetize Tanzania. Samahani. Jamani, mnanisikia? Naomba kwamba
Hivyo, okay, sawa. Dah bana eh. Samahani ni jamani, mimi sio mtu wa interaction, lakini hapa imenibidi kidogo kwa sababu najua umuhimu wake. Naomba mniwie radhi. Kwa sababu nimeiona ile Facebook, Mheshimiwa Engineer na mwenyekiti tuliomba jana na leo nadhani nilikuwa nalo, yani moja kati ya ajenda yangu muhimu ilikuwa ni hiyo. Muombe, sio kuwalazimisha, ni barua tu, ninyi serikali mnatambulika. Wa monetize Tanzania. Hilo tu. Facebook wa monetize Tanzania.
Tengeneza statement basi hapo tuiandike.
Kwa hiyo hapo, kwa sababu sisi tumeadhimia kwamba ninyi TCRA mtawasiliana na Facebook kuomba monetization Tanzania. Tumeazimia hivyo. Sasa sijui mtaiwekaje, lakini mimi ndo naona iwe hivyo. Na hata mitandao mingine, hata Instagram na kadhalika. Kuna mpaka na Adsterra na kwingineko.
Kwa hiyo hebu tunyooshe hiyo sentence tuone inakwendaje.
Nashukuru. Haya, sasa mimi nasoma, inasomekaje pale? Watoa huduma mtandaoni kudhamiria kuongeza matumizi ya Kiswahili fasaha mtandaoni ili kutoa ushawishi kwa makampuni makubwa kama Facebook kushawishika kutumia lugha hii kwa wateja wao, pamoja na kumonetize ni nini? Kuweka mfumo wa matangazo Tanzania. Yaani kumonetize kwa Kiswahili ni nini jamani?
Mimi
Ni mfumo wa matangazo, si ndio? Pamoja na kuweka mfumo wa matangazo Tanzania ili sisi ambao ni publisher tupate fedha kupitia Facebook kama ilivyo YouTube na ilivyo mataifa mengine, sababu kuna mataifa ambayo tayari wanachuma.
Sema kuweka mfumo wa kibiashara.
Kwa sababu mpaka sasa hivi wanafanya biashara mheshimiwa, kuna mpaka sasa hivi wanafanya biashara kwa sababu mtu anaweza kufanya promotion kwenye Facebook, lakini kuna kitu cha monetize, yani kuna kama plugin fulani watakao waiweke Tanzania, sisi tuanze kuchuma fedha, wanaita in-stream ad. In-stream ad.
Si unataka waweke, mruhusiwe kuweka matangazo ili mpate pesa ya Kiswahili.
No, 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 no. Wao wana ad tu, yani wakiweka
Tayari mtu akiposti akiwa na views wengi, wanamwadia matangazo anapata pesa. Kama ilivyo kwa YouTube tunapoadiwa matangazo, basi kwenye Instagram na Facebook ndo wanachokifanya hivyo hivyo.
Hebu elezeeni tena, yani tuielewe vizuri.
Tusaidie. Waheshimiwa, iko hivi. Kama ilivyo kwa Facebook, kwa YouTube wana kitu wanaita monetization. Ni mfumo wa matangazo wenyewe wanaita kwa Kiswahili. Sijui kama Kiswahili chake ni sawa. Kwa hiyo kwa Facebook kuna nchi ambazo wameshaweka hiyo mfumo wa matangazo kwa upande wa video. Wanaita in-stream ads. In-stream ads. Sasa hiyo kwetu sisi wameifunga, yani haifanyi kazi. Lakini kiasi kwamba wakiiachia ipo kabisa hiyo tools wameiweka kwenye ile page ukiingia. Lakini sasa Tanzania imetajwa miongoni mwa nchi ambazo hazina hiyo huduma. Lakini ziko nchi nyingine ambazo tayari zimeshaanza kunufaika na hiyo huduma, ikiwemo South Africa na hata Kenya. Wanatumia mbinu ya kutumia maadmini wa nchi za nje. Yaani, unaona wanawekewa. Lakini sisi kwa mfano mimi nimesha sign up kabisa, lakini wanaambia nchi yako haikuruhusu kuwepo kwenye huo mfumo wa matangazo.
Tutengenezeni statement basi.
Sasa hapo ndo jamani tusaidiane. Keri, katibu.
Lakini nimesikia kama Chaza ameongea kitu chepesi zaidi. Umesema kuongeza category ya
Ni kuongeza category ya matangazo kwa ni kuongeza category ya matangazo kwa nchi yetu, kwa sababu ukiwa location yako ina detect Tanzania, maana kwamba huwezi kumonetize video zako kwa upande wa Facebook.
Kwa hiyo tuandike pamoja na kuongeza.
Yani sasa ninyi litakuwa, Mheshimiwa Engineer, hiyo itakuwa ni jukumu lenu sasa TCRA, kwamba TCRA tumeazimia hapo, TCRA watawasiliana na Facebook.
Mimi sijaelewa hiyo, usiweke TCRA.
Sasa
Maana unajua sisi tuna majukumu yetu yaliyoko kisheria.
Okay.
Hatuwezi lazima tutafute nani anayehusika. Sawa?
Anahusika maana ni nchi.
Ila tunaliweka hapo na sisi tutajaribu kuangalia nani anayehusika kulifanyia kazi.
Shukrani, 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 shukrani. Nimeelewa.
Ya matangazo.
Pamoja na kuongeza category ni nini? Kipengele cha matangazo.
Kipengele cha
Sasa hiyo inakubalika?
Ni mfumo wa malipo kwa wazalishaji wa content kutoka Tanzania waongezewe hicho kipengele.
Sawa.
Sentensi hiyo hebu wekeni vizuri basi. Mbona kuna mkono kule labda ana Kiswahili ananyoosha state.
Kuweka
Yes, ni kitu ambacho Hello? Yes, ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi na bahati nzuri mimi nafanya kazi, mimi ni agency kama nilivyowaambia ya PR na marketing. Kwa hiyo tunashirikiana na baadhi ya taasisi ambazo zinahusika na issue za monetization. Na kwenye issue ya Facebook, nadhani hata mpaka sasa tuna changamoto ya Google. Mwaka 2017 nilikutana na mtu wa Google wa Kenya ambaye anashikilia Google Africa, nikamuuliza kuhusu tatizo la matangazo ya Google AdSense, kwamba bloggers zamani walikuwa wanategemea matangazo ya Google AdSense ambayo kwa sasa hayapo. Kwa Tanzania bado kuna changamoto hiyo ya Facebook. Kitu ambacho kinaweza kukafanyika, nadhani kama engineer alivyosema, TCRA majukumu yake yanajulikana kisheria. Jambo la kufanya ni engagement na watu wa Facebook ambao nakumbuka hata juzi juzi walikuja kwenye meeting na TCRA na TRA kuhusu masuala ya kodi. Kwa issue ambayo kufanyika ni engagement ambayo nadhani TCRA mnajua mtu gani ambaye ni mhusika wa engagement na hao wahusika, lakini sio kuwalazimisha, kwa sababu wenyewe wana polisi zao na wanajua kwa nini Tanzania mpaka sasa hatujaweka. Na ni kitu ambacho kitawezekana tu, na tukishirikiana na sisi ambao kutumia njia zetu nyingine, nadhani tunaweza kufanikisha jambo hili. Asanteni sana.
Sasa nyoosha.
Kiswahili cha hapo ni kuweza kusaidia au tuseme hivi kusaidia watoa maudhui ambao wanatumia mtandao wa Facebook kupata matangazo. Kupata matangazo.
Wa matangazo, alafu kwenye mabano monetization.
Yes.
Ukiweka tu monetization wenyewe wanaelewa.
Yes. Yes. Nadhani lugha ambayo iko vizuri. Asante.
Kuweka mfumo wa matangazo then monetization. Hapo, yes. Hapo kwenye kuongeza weka kuweka mfumo wa matangazo.
Sasa sehemu hiyo inakubaliwa pamoja na marekebisho hayo. Mnataka isomwe? Hebu isome kama ilivyo Bwana Kaya.
Asante. Watu wa huduma mtandaoni kudhamiria kuongeza matumizi ya Kiswahili fasaha mtandaoni ili kutoa ushawishi kwa makampuni makubwa kama Facebook kushawishika kutumia lugha hii kwa wateja wao, pamoja na kuweka mfumo wa matangazo kwenye mabano monetization kwa watengeneza maudhui wa Tanzania.
Hapo imekubalika sasa eh?
Ama tugawanye ziwe mbili. Hapana.
Hivyo hivyo.
Sawa.
Ehe, na azimio la mwisho lile pendekezo,
Ya mwisho, kuzingatia matumizi sahihi ya akaunti za mitandaoni na miongozo iliyopo. Kuzingatia matumizi sahihi.
mnalikubali pendekezo hilo la mwisho? Hebu rudia tena kulisoma, hawajalielewa vizuri.
Kuzingatia matumizi sahihi ya akaunti za mitandaoni na miongozo iliyopo.
Mmelielewa? Kwa hiyo mnalikubali azimio hilo? Bwana.
Kwa mfano kama mimi ni muhanga sana wa watu ambao walikuwa wanatumia majina yangu ya King Chazi kwenye mitandao. Lakini niliandika barua ya kuomba TCRA walishughulikie hili kama sehemu mojawapo ambapo nilisajili nini Nilipata leseni na jina langu likapitishwa BRELA na nikaja kuomba usajili. Nikapiga simu BRELA, nikaenda BRELA wakanituma kuja huku kama nyinyi walezi wetu. Nikaja huku mkaniambia litashughulikiwa, nikapewa email ya kuandika malalamiko. Na miaka 3 na miezi 7 sijawahi kujibiwa, sijawahi kuambiwa imefikia wapi, lakini hicho kipengele mkiangalie zaidi kisibebo tu na utekelezaji. Kwa sababu akaunti zinakuwa fake, mtu anafanya mambo anajipatia kipato kupitia majina ya watu wengine.
Tuambie ungetaka kiweje kipengele hicho?
Kipengele kitekelezwe.
Jamani, naomba ni adi kidogo kwenye hiyo azimio la 15 ni mimi nililiongelea.
Ndio.
Niliomba TCRA wawe na dawati ambao kuwe kuna email ambayo wanaweza kuwasiliana na timu ya ndani kama Instagram, Facebook na YouTube.
Ipo. Na ndio maana sasa hivi ipo, nafikiri na miezi kama 5 au 6. Kwa hiyo sasa hivi na yeye kawaambia mtaalamu hapa, kuna accounts za watu hazijakaa sawa. Mkitoka hapa mumuone, kuna dawati liko hapo ghorofa ya pili hapa hapa hii floor tulio. Nafikiri contact zake tutawapa. Kwa hiyo mkitoka hapa mumuone. Lakini amewaambia kama mnahitaji training, hata mkimwaita huko mlipo watakuja. Sio jamani? Ndio maana azimio lile la kwanza tumesema mafunzo yafanye nini? Yaendelezwe. Kwa hiyo tuko open kwenye mafunzo. Kama una tatizo, dawati sasa hivi limefunguliwa, liko floor hii. Ukimaliza kula chakula, we nenda pale kawaone, weka mambo yako sawa.
Jamani, tumeafikiana mpaka hapo? Sasa nitawahoji. Mapendekezo ya maazimio ni 15. Tunayakubali yote 15 kama yalivyo? Nataka ndio tuweke mikono juu. Mikono juu. Kwa hiyo
Mwenyekiti, moja tujaweka. Mimi kama mwenyekiti naomba nipewe hiyo heshima. Dakika moja tu niseme. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa nafasi yangu na mwenyekiti nafasi yako.
haya tunakupa dakika moja.
Sisi mapendekezo haya, mapendekezo ambayo sisi tumetoa kwa upande wa TCRA nadhani yote tumeafiki. Lakini sisi pia mapendekezo tuliotoa kutoka kwetu tuliomba nyinyi muyapokee hapa, hayajawekwa. Kwa mfano, ukiondoa sijui hiyo Tanzania Blog Jumikita, tulisema kwa pamoja tuadhimie pia kuwa na jukwaa la wanahabari wa mitandao ya kijamii, nyinyi mtusaidie kulisimamia. Mbona hapo alipo? Ndio hoja yangu.
Mheshimiwa, mimi nafikiri tunarudi pale pale. Nitasaidia kidogo. Lengo la kuwakaribisha hapa TCRA manake wamewatambueni kwamba mpo na mnafanya shughuli halali. Lakini wanasemaje TCRA? Kwamba msiishie kuwa nini uongozi wa mitandaoni wa Dar es Salaam, musambaze chama hiki kiwe cha nchi hii. Na ndio maana kama mmemsikiliza Engineer Kisaka hapa akisisitiza kwamba sasa nyinyi watu chama cha mitandaoni na wale wa blogu mkutane muone ni maeneo gani mnaweza kushirikiana, kwa sababu mkifanya hivyo itakuwa rahisi hata TCRA kuweza kuwapigania haki zenu kwingineko ambako hawawatambui. Nimeeleweka jamani? Nimeeleweka eh? Kwa hiyo mpaka hapa nafikiri mshukuru TCRA wamewasogeza hata sasa hivi nchini. Sasa wanafahamu kwamba kuna jumuiya ya wanamtandao Tanzania ambayo iko Dar es Salaam na lengo ni kuisambaza ienee nchi nzima tupate chama kimoja. Kwa hiyo tumekubali maazimio haya. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wenu naomba nitangaze kwamba maazimio haya 15 yamepitishwa na kikao hiki ambacho kimekaa kwa siku mbili kuanzia jana hadi leo. Sahihi? Sasa baada ya hapo na muda umekwenda, Bwana Kaye, nafikiri tumemaliza eh? Tunakushukuru sana kwa kutuwasilisha hayo mapendekezo. Naomba nifanye shughuli moja ndogo Bwana Kaye.
Sawa, karibu.
Au nitakuingilia Ndugu wajumbe, tumekutana hapa kuanzia jana na leo. Yamezungumzwa mambo mengi. Lengo lilikuwa ni kusaidia tuweze kuwa na uelewa wa pamoja katika kutenda majukumu yetu mbalimbali. Kama mnavyofahamu, mitandao ni mingi. Mliona presentation ya jana hapa, mitandao ile idadi inatisha, ni wengi sana. Na kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo imeajiri watu wengi. Kwa Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mafunzo haya yamewasaidia sana watu ambao mnashughulika na ajira za mitandaoni. Yamewasaidia, mmepata maarifa ya kutosha, na tunategemea kuanzia sasa tutaanza kuona mabadiliko katika utendaji wenu kwenye mitandao. Jana nilisema hapa kwamba hata Mheshimiwa Rais Mama Suluhu Hassan amezungumza tu nafikiri kama wiki moja au mbili zilizopita, akisema mambo katika mitandao yetu hayajatulia. Kwa lugha ya kiutu uzima, mtu mzima yule kasema mambo hayajatulia. Inafika mahali huwezi ukatazama au kusoma mtandao mbele ya watoto wako, wajukuu zako. Sasa nafikiri ile ni changamoto kwetu, tuende tubadilike, tusimamie programu zetu mbalimbali katika mitandao ili tuweze kubadilisha hii taswira kwamba mitandaoni kunaweza kukaingia kila kitu. Si sahihi. Mitandao ya kijamii inasambaa kwa haraka, na sasa hivi kwa watu wengi wanaofuatilia masuala ya habari, habari ziko mitandaoni. Sasa tatizo la habari za mitandaoni ndio hiyo, nyingine hazijachujwa, nyingine zinapotosha. Sasa tujitahidi kama wanavyofanya wenzetu wa magazeti na redio walianza siku nyingi za nyuma, na sisi tujaribu kucatch up na wao kwamba habari zetu na sisi ziwe za uhakika, ziwe zinalenga maendeleo na isiwe tu ni mambo yale ya hovyo hovyo ambayo wakati mwingine yanatuaibisha hata sisi wengine kwenye jamii. Ningeomba nirudie jambo moja hapa. TCRA tumezungumza sana juu ya wana mtandao nyinyi na wana bloga wale. Hebu jaribuni kukaa na wametoa fursa baada ya shughuli ya hapa ndani, pengine inakuwa ni tabu kukutana kutana, kutaneni kidogo wale bloggers na nyinyi wana mitandao ambao wote mko hapa. Picha tunayoipata ni kwamba nyinyi mko zaidi Dar es Salaam, na tungetaka mzungumze kwa sauti moja, washirikisheni na wenzenu wa mikoani humo, tuwe na kitu kama cha chama cha wanamitandao na bloggers pamoja, ili hata sasa mnaposema tunakwenda idara za serikali kutaka kufanya mahojiano, hawatutambui kama waandishi wa habari. Sasa mkiwa na umoja ule, hata TCRA anaweza kusimama kifua mbele akasema hawa ni sehemu ya media ya nchi hii. Kwenye presentation yangu jana nilikuwa nazungumza juu ya media mpya, wanaita new media, ndio hii ya mtandaoni. Na sasa watu hawajai nini sawa sawa, lakini huku tunakokwenda ndio media yenyewe. Sasa mkiwa na umoja ule mtapata nguvu zaidi, na matokeo yake ni kwamba mtafanikiwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Mimi naamini kabisa kwamba tunamaliza siku hizi mbili sio kama tulivyokuja. Tumeongeza kidogo. Hata sisi tuliokuwa tunasaidia saidia kuwezesha jambo hili, na sisi tumejifunza mengi kutoka kwenu. Mimi naamini hata nyinyi, si lazima yawe yote ambayo tulisema hapa mmejifunza kutokana na hayo, lakini kwa siku hizi mbili mnarudi majumbani mwenu ikiwa na nyinyi mmepata hazina kidogo ya nyongeza. Ombi langu kwenu, elimu haina mwisho. Hii ilikuwa ni aina ya elimu, lakini kama tulivyosema hata kwenye mawasilisho yetu yale, ni kwamba kama wanahabari mnahitaji muwe na upeo mpana. Unaandika we habari kwenye mtandao, wanasoma watu mbalimbali, watu wasomi wa aina fulani fulani, watu wa kawaida, wasomi, engineers, madaktari, viongozi, everybody yuko pale. Sasa nafikiri sura hii ibadilike sasa kwamba zile habari sasa zinaonekana ni habari zimefanyiwa utafiti, mtu alikwenda akajipinda mahali na anaelewa topic au somo analotaka kulieleza. Kwa hiyo tusome zaidi, isiwe mwisho ni mpaka akuite TCRA uje kwenye seminar TCRA alafu yanaishia hapo. Mimi naomba hasa kwamba tuwe na tabia ya kujiendeleza. Sasa hivi shule zipo za kila aina, ukitaka za jioni, ukitaka za mchana, majarida yapo, simu zenu hizi mnaita simu janja zina elimu tosha mle ndani yake. Zungumza na wenzio, wasikilize wenzio wanavyotangaza, yako mengi ya kujifunza. Mimi nawaombeni jamani, elimu haina mwisho, someni, someni, someni kadri itakavyowezekana. Kwa hayo machache, kwa heshima na taadhima, naomba nitamke sasa rasmi kwamba mafunzo yetu ya siku mbili yaliyoandaliwa na kuendeshwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yamefikia mwisho.
Asanteni sana.